Hata kama akijiandaa chochote ni ushindi pia. Karibu binti yangu.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana jinsi ninavyoendelea, vile Mungu anavyozidi kunipi.
Naam.
Kitu cha kwanza namshukuru Mungu, jana usiku nilipokuwa nimelala, asubuhi niliamka na nikapata message kwa simu yangu.
Eh, eh,
Nikaamka asubuhi, nikaisoma tu nikashangaa, kwani nini kinaendelea? Nikanyamaza, nikaona wacha nifanye fanye kazi zangu, nikishapunguza kazi ndio nimjibu huyu anataka nini.
naam. Eh,
Na nikafanya kazi nikapunguza ya kwanza, alafu nikamtafuta sasa kwa simu, nikaona hii nafasi hii ni nafasi ambayo nataka nimuonyeshe ninaye Mungu, Mungu wangu ni tofauti na Mungu wao. Sasa nikamwandikia kwanza, akaniuliza naenda, hiyo message ilikuwa inasema leo saa 5, yani imeletwa na details zote leo, yani yangu chanjo yangu ilikuwa ya saa 5, tena nisichelewe, niende baada kabla, yani kama niende kama saa 4 na dakika 45, saa 5 kamili nipate pale.
naam. Naam. Eh,
Imeshakuja na namba, majina na kila kitu.
naam.
Sasa ni kwenda tu kuipokea na kuweka sign na muhuri nipate. Hiyo ni chanjo ya kwanza.
Naam.
Aliponiuliza utaenda, yani nilisoma message siku mjibu, sasa ikabidi aniulize tena utaenda, nikamwambia nini?
Mm.
Ni Mungu ninayemwamini, siwezi mchanganya Mungu na machanjo.
Ndio.
Sasa ninapomchanganya Mungu na machanjo, kitu cha kwanza nimefunga. Kwa kufunga kwangu ninaamini Mungu anatenda, Mungu anaweza. Maombi yangu ninayoomba, naamini Mungu anatenda, Mungu anaweza.
Naam.
Sasa kwa nini nichanganye?
Naam.
Mungu ambaye mimi nimembeba siwezi nikachanganya na chanjo.
Mm.
Tena ninaamini sana Mungu anaweza nilinda sana zaidi sana kuliko na zile hizo chanjo.
Mm.
So nilipomwambia hivyo ni kama alikasirika.
Mm.
Akakasirika, akaniambia wakati utataka kusafiri kwanza utaenda kupimwa na shilingi 500 za huku. Riali 500 za huku ni sawa na kama 15,000 za Kenya. Sijajua Tanzania inaweza kuwa pesa ngapi.
Naam.
Nikamwambia haina shida. Akaniambia na maduka zile kubwa kubwa hautaenda, utaenda vile vidogo vidogo. Nikamwambia hata haina shida, yaani haina shida.
Naam.
Na kaujasiri fulani kakaniingia.
Mm.
Mtumishi Onesmo huwa anasema anataka kutengeneza njia pasipo njia. Hapa pia mimi nataka kutengeneza njia pasipo njia. Sasa nataka niwaonyeshe kweli kweli, nitasafiri, nitafika nyumbani kama sijaipata, na kama nitaipata watakuwa wamenifunga miguu na mikono ndio niipate.
Pasipo. Naam.
Yaani hiyo nishamwambia kitambo, amejua. Na akaniambia vitu zote unatoa wapi?
Naam.
Nikamwambia Mungu niliye naye, Mungu niliye naye ndiye kwa kila kitu, kila kitu.
Naam. Mm.
Yaani Mungu atanilinda kwa kila kitu, bila dawa, bila chochote, atanilinda.
Ushuhuda unirushie, turushe pia kwenye YouTube. Mchungaji Zawadi, bila shaka una yes, umenipigia dole. Safi sana. Safi sana. Gentrix, endelea. Turushe kwenye YouTube, tupeleke imani duniani. Tuambie wako watu wanaomwabudu Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Wanasema ujasiri nilio nao Mungu aweze kuniokoa.
Yeah. Yeah. Sasa nikamwambia mimi Mungu niliye naye naamini anaweza akafanya kila kitu, bila kutumia dawa yoyote anaweza akafanya, bila kutumia kinga yoyote anaweza akani.
Karibu, endelea. Naam. Naam. Naam.
Sasa sihitaji chochote, sihitaji chochote. Na mwisho nikamwandikia, nikamwambia kuanzia leo msijaribu kunitafutia ati mnataka kwenda kuandikisha tena ati machanjo ati tena zikuje, msijaribu yani msijaribu, muache tu ishie hivyo. Hiyo yenye mmeshatumanisha kitambo, jina langu limefika, yani sijui limefika wapi, mpaka nishapewa namba na kila kitu. Hiyo chanjo siitaki, wapatie mtu mwingine tofauti.
Naam.
So akakasirika kwa majibu yangu, alikasirika naye, akaniambia sawa, utaamua vile wewe mwenyewe utafanya. Na aliponiambia mambo na hospitali, nitakapoenda nyumbani nataka kwenda kupima, Akaniambia ni shilingi 500 za huku.
Mm.
Nikamwambia kuna hospitali zingine zenye wanapima bure, wanapima bure. Kuna wasichana wengine wenye walisafiri wakaenda nyumbani na wakanipatia direction mahali penye naweza nikaenda nikapima. Kupima hiyo nimekubali, kupima nimekubali, nitaenda nipime.
Naam. Ya kusafiri ya kutoka shetani
Kuvaa pua.
hiyo ya kufunika pua unapoenda kupima, we funika tu. Kama ndio unatoka mikononi mwa shetani, we funika tu hiyo pua, nenda kapime, kanawe pombe, nawa tu ile nawa tu kutoka. Ukishatoka mikononi mwa shetani utarukaruka kama ndama, ila tu hiyo pini wanayotaka kuingiza kwenye mwili hiyo ndo wapige, waue, wagaragaze, ndipo wachome wakati umeshakufa. Karibu, endelea.
Ya, hiyo nimemwambia. Kufunika pua nitafunika, kwenda kupima pima, lakini kuingiza vitu kwa mwili wangu nimekataa. Yaani hiyo nilisema nimekataa na nimekataa, siongezi chochote. Mbona unakataa? Hilo swali ni mbona unakataa? Ninaye Mungu anayenilinda zaidi ya hiyo chanjo mnayotaka kunipatia. Sasa leo jioni ilikuwa inatakana nikalishe kikao, hiyo najua kwa sababu zilikuwa ni message zenye nilikuwa natuma, ninajua amenitumia mume wake na ninajua wameshaongea, wameongelea zaidi. Sasa leo jioni nilijua inatakana wanikalishe, waniongeleshe, kwa sababu yani wanataka kujua zaidi sana mbona ninakataa. Sasa kumekuwa na wageni, hakuna mwenye amenikalisha. Sasa kati ya kesho na Jumamosi, najua hizo siku mbili hizo hazitapita, lazima watanikalisha, lakini msimamo wangu ni ule ule tu, ule ule tu. Kitambo hicho kitu, miguu na mikono itakuwa imefungwa basi.
Amen. Mungu akubariki sana mwanangu, na naamini Mungu yu pamoja nawe, na siku zote Mungu anasimama na mwenye haki, na ana uwezo wa mwenye haki mmoja kufukuza waovu 1,000 ama milioni 1, ama Mungu ana uwezo wa kumlinda mmoja akaangamiza wote na akasimama na mmoja. Tuna uhakika sana na Mungu tuliye naye, na tuna uhakika tutaweza kuleta mageuzi ya ajabu kwa Joe Biden na Bill Gates na mpango walionao wa kumiliki mwanadamu. Sisi tunasema atakayetumiliki ni Mungu tu, na ndiye aliyetufikisha tulipofika, na kwa uwezo wake na kwa neema yake tutavuka, tutaishi. Mungu akubariki sana Gentrix. Nadhani nitakusikiliza tena na tena. Kini brief au katuma ushuhuda wako kwenye grupu kule, mara nyingi wanapata uzito wa mtu wa kwamba lazima pia aongee public hapa tumpate, tunapokuwa tumesikia ushuhuda wake kidogo kwenye grupu la wanaofanya njia mahali pasipo na njia. Amen. Haya, sasa tuna